Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vitisho kwa wanaharakati na wakosoaji Tanzania. Tumehukumiwa kifo kwa sababu ya kuikosoa serikali. Mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu Tito Magoti anasema alichokipitia miaka 5 iliyopita kilikuwa ni kifo, hivyo ana ujasiri dhidi ya vitisho vipya anavyovipata hivi sasa. Siku chache zilizopita, Tito Magoti aliandika katika mtandao wake wa X zamani Twitter ya kwamba amepokea taarifa na onyo kwamba maisha yake yapo hatarini. Pamoja na kuishi kwa tahadhari, Tito Magoti anasema anatambua gharama ya kutetea haki za binadamu kwa sababu wapo wengi wasiopenda kile wanaharakati kama yeye wanachokifanya. Disemba 2019, Tito Magoti alitekwa jijini Dar es Salaam na baadaye kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi ni Mkristo, ninaamini kwamba kilichonitokea kipindi kile kilikuwa ni kifo, kwa hiyo nimesha kufa na kwamba sitakufa tena. Nina ujasiri wa kutosha kuendelea kuamini kwamba ninachokifanya ni sahihi na kwamba kuna gharama ya hichi tunachokifanya, amesema Tito Magoti. Hofu ya kutekwa na kupotezwa imeendelea miongoni mwa baadhi ya Watanzania wakati wanaharakati, wanahabari na wanasiasa wakiripoti kupokea jumbe za vitisho na tahadhari. Tamko la chama cha mawakili wa Tanganyika TLS la tarehe 11 Septemba limelaani taarifa za vitisho dhidi ya Tito Magoti na mawakili wengine kama Peter Madeleka na Onesmo Olengurumwa. Mtangazaji wa kituo cha redio na runinga cha TVE na EFM Rolandi Barnabas Malaba alifahamika zaidi kama Madenge katika mtandao wa X zamani Twitter, ameripoti pia kupata onyo la jaribio la kutaka kumzuru. Malaba anasema taarifa hizo zimeishtua familia yake, hata mama na mjomba wake kumtaka apumzike kufanya kazi na kuondoka Dar es Salaam. Inaumiza kwa sababu unapokea simu kutoka kwa mama, anasema chukua likizo mwanangu, njoo nyumbani, njoo wakuulie nyumbani, amesema Malaba maarufu kama Madenge kwenye mtandao wa X zamani Twitter. Ingawa Malaba au Madenge na Tito Magoti wanaamini taarifa hizo ni za uhakika, wamesema hawajazifikisha polisi kwa sababu hawana imani na chombo hicho. Kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ni kuutusi utashi wangu kwa sababu hakuna msaada wowote ambao polisi wanaweza kunipatia ikiwa watu wanaokamatwa kama kuku hapa Dar es Salaam, jiji linalotambulika kama kitovu cha biashara, polisi watanipa msaada gani? Amesema Tito Magoti. Sitafanya hivyo kwa sababu tunaambiwa hao polisi wenyewe ndio wanaotutafuta. Yaani nakuwaje unaenda kutoa taarifa kwa mtu ambaye mnaambiwa hawa ndio wanaowatafuta, hawa ndio wanaofanya haya matukio, amehoji Malaba au Madenge maarufu kwa jina hilo. Wote Madenge na Tito Magoti wanashangazwa na njama za kutaka kuwazuru wakidai kwamba hakuna kibaya chochote wanachokifanya zaidi ya kutaka uwajibikaji serikalini. Sisi tunatoa mawazo yetu kwa uzuri kabisa, lakini tunaonekana ni watu wabaya. Yaani ubaya wetu ni ukweli wetu, kwa sababu sisi watu wabaya, si kwamba tunaitukana serikali. Mimi sijawahi kuitukana serikali hata siku moja, sijawahi kumtukana rais, sijawahi kutukana viongozi. Natoa mawazo yangu kama Mtanzania. Sasa hadi mwenyewe kuna muda nakaa chini najiuliza, kwa nini nionekane mbaya kwa kutoa mawazo yangu? Anahoji Madenge. Madenge anasema hakujulishwa jambo moja maalum ambalo limefanya kuonywa juu ya uwezekano wa kutekwa na kupotezwa. Hata hivyo, hii si mara yake ya kwanza kupewa onyo. Huko nyuma niliwahi kupewa onyo kwamba nilimkosoa rais kwenye safari yake ya Korea Kusini. Nakumbuka hiyo, nikajiuliza nimewahi kukosoa wapi?
Nikiangalia tweets zangu sikuona nilipokosoa, ila nikakumbuka kwamba niliwahi kulitwiti moja kati ya twiti ilikuwa ni ya chombo cha habari cha Korea iliyokuwa ikielezea kwamba tuna saini mkataba, lakini kuna kitu kuhusu rasilimali zetu, ndiyo hivyo tu, amesema Madenge. Magoti amesema hawezi kuacha kuiwajibisha serikali na kupigania haki za binadamu kwa sababu anaamini anachokifanya ni wito wake. Ameongeza kwamba anatiwa moyo kuendelea na harakati zake na kutokana na matokeo yatokanayo na ukosoaji anaofanya yeye na wengine pia. Tunafanya hivi kwa ajili yetu, tunafanya hivi kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kuna matokeo yanatokea tunaopata matokeo mengi tu kupitia hii kazi, yani tunapata matokeo mengi tu kupitia hii kazi. Mnatuzungumza hadi serikali inajitokeza, itakiri udhaifu, na kama haitakiri basi itatafuta namna nyingine ya kufukia kilichofanyika, hata kama ni kwa njia za propaganda na kujisafisha, lakini tunapata matokeo, amesema Tito Magoti. Mwanasheria huyu amedai kwamba wapo watu wengi ambao hawazungumzi au kujihusisha na harakati kama zake, lakini bado wanapotezwa. Kuliko kufa umekalia wito wako, ni vyema ukafa ukiwa umeshatekeleza wito wako ambao unadhani kwamba umeitiwa. Kwa hiyo mimi nimeshakubali kwamba upande huu wa maisha ni upande sahihi na pengine kuna siku tutasikilizana. Kwa hiyo licha ya binadamu, mimi nina ujasiri wa kutosha tu kuendelea kufanya shughuli zangu kwa jinsi ambavyo ninaweza kufanya. Kuhusu kujihami dhidi ya hatari inayowakabili, Malaba amesema hana namna au nyenzo nyingi sana za kujihakikishia usalama wao dhidi ya kuishi maisha ya tahadhari. Hatuna jeshi, hatuna chochote. Kwa hiyo kuwa makini tu na maisha yetu. Hatujui sasa hivi kila mtu tunayemuona mbele yetu tunamuona ni adui tu. Kila sura ngeni tunayoiona tunaona ni adui kwetu, kila sura ngeni. Kwa hivyo hatuna cha kufanya, tupo tumemkabidhi maisha yetu Mwenyezi Mungu, amesema Malaba maarufu kama Madenge kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Ni mahojiano waliyoyafanya na BBC na kuchapishwa kwenye mitandao yao ya kijamii, lakini nilichokifanya nimepitia maoni ya watu wengi waliotoa maoni yao kupitia ukurasa wa BBC kuhusu hiki ambacho kimetokea, lakini pia kinachoendelea. Lakini kubwa ni kufuatia mahojiano ambayo wameyafanya na Tito Magoti pamoja na Malaba maarufu kama Madenge. Kwa upande wake Tito Magoti pamoja na Madenge wanasema wamehukumiwa kifo kwa sababu ya kuikosoa serikali, lakini pia wanasema hawataacha kufanya hiki ambacho wanakifanya. Kumbuka Tito Magoti ni mwanasheria na mwanaharakati nchini Tanzania, alikiri kupokea tishio dhidi ya maisha yake kwa kuikosoa serikali ya Tanzania. Onyo hili linamkumbusha pia yaliyotokea mwaka 2019. Magoti alitekwa jijini Dar es Salaam na baadaye kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Lakini pia kilichotokea 2019 anasema kwake kilikuwa ni kifo. Kwa hiyo ameshakufa muda mrefu sana na kwamba hatakufa tena. Kwa hiyo ana ujasiri wa kutosha kuamini kwamba anachokifanya ni sahihi na kuna gharama. Lakini Roland Barnabas Malaba maarufu kama Madenge ni mtangazaji ambaye pia alikiri kupata onyo la jaribio la kutaka kumzuru. Ukipita kwenye komenti hapa katika peji ya BBC, Watanzania wengi wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema tukaandamane tarehe 23 Septemba jamani, period. Wa Tanzania amkeni jamani, hamjachoka. Lakini pia huyu anasema kwamba wanahubiri amani wakati wameshika mapanga. Lakini pia mwingine anasema watupende tunaokosoa kama wanavyowapenda wanaosifu. Lakini pia mwingine anasema da na IGP anasimama mbele ya hadhara na kusema nchi ni shwari. Lakini pia mwingine anasema kwamba hivyo Hivi hivyo vitisho vinatumwa kwa njia ya barua, nini maana ya kusajili laini? Lakini pia mwingine anasema haya mambo huwezi guswa nayo mpaka siku ya kikukuta kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema, kuna mwingine akasema hapeleki huduma za kijamii, anadhani nchi ni ya ukoo wake. Lakini pia mwingine anasema general election 2025. Lakini pia mwingine anasema politics is politics, this is Africa. Lakini pia mwingine anasema kwamba wanataka tuwe machawa nchi nzima, jambo ambalo haliwezekaniki. Lakini pia huyu mwingine anasema anatafuta kiki, hana lolote, kakosa wateja ofisini kwake, kaamua kutumia njia ya kutukana serikali apate umaarufu. Lakini pia mwingine anasema propaganda dhidi ya utawala uliopo wa magharibi wanachochea kupitia vyombo vyao vya habari, eti Tanzania hivi Tanzania wenyewe mbona hivi vitu hatuvioni? Inawauma sana wakiona nchi nane za Afrika zinashirikiana na Urusi na Uchina. Lakini pia mwingine anasema tumefika mahali ambapo chombo kilicho na jukumu la kulinda raia na mali zao hakiaminiki. Ni nafasi yako pia ndugu mpenzi mtazamaji wa kutuachia maoni yako kwa hiki ambacho tumekuhabarisha moja kwa moja. Pia unaweza kukiona kupitia peji za BBC Swahili. Tuachie maoni yako, lakini pia kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi ili usipitwe na habari ambazo tumekuwa tukikusogezea kila wakati.